Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Umoja wa Ulaya wazingatia kutumia mali za Urusi nazo zizuia. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema atapendekeza katika mkutano wa hapo siku ya Jumatano ya tarehe 20 kwamba umoja huo hutumia 90% ya mapato yatokayo kwenye mali za Urusi zilizozuiwa barani Ulaya. Borrell amesema hayo mjini Brussels na kusisitiza kuwa fedha hizo ambazo zinaweza kufikia euro bilioni 3 kila mwaka zingelitolewa kupitia mfuko wa amani wa Ulaya na kwamba 10% iliyosalia ijumuishwe kwenye bajeti ya Umoja wa Ulaya ambayo itatumiwa katika kuongeza uwezo wa ulinzi wa Ukraine. Hayo yanajiri wakati mapambano yakiendelea kati ya Urusi na Ukraine. Urusi imesema inapanga kuwahamisha watoto wapatao 9,000 kutoka eneo la mpakani la Belgorod ambalo limekuwa likishambuliwa mno katika siku za hivi karibuni. Marekani kwa upande wake imesema kamwe haitoruhusu Ukraine kushindwa. Vilevile, Rais wa Urusi Vladimir Putin anatazamiwa mwezi Mei kuelekea nchini China na kukutana kwa mazungumzo na Rais Xi Jinping katika ziara ambayo inaweza kuwa ya kwanza nje ya nchi katika muhula wake mpya wa urais. Serikali za Magharibi zimekosoa kuchaguliwa tena kwa Putin na kusema mchakato wa uchaguzi haukuwa huru wala wa kidemokrasia, lakini China, India na Korea Kaskazini zilimpongeza kiongozi huyo ambaye pia ni mshirika wao kwa kuendeleza utawala wake kwa miaka 6 zaidi. Sherehe rasmi za kuapishwa Putin zinatarajiwa kufanyika Mei 7 mwaka huu. Katika miaka ya hivi karibuni, China imeimarisha uhusiano wake wa kibiashara na kijeshi na Urusi, huku Marekani na washirika wake wakiziwekea vikwazo nchi hizo mbili, haswa Moscow, kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Kwingineko, Rais wa Faransa Emmanuel Macron anafuata mkondo sawa na wa mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ameiongoza Ukraine katika mkwamo na umaskini. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Platform for Life ambacho kimepigwa marufuku nchini Ukraine, ambaye sasa anaongoza harakati nyingine Ukraine, anasema Zelensky hakucheza tu na watu wengi, alihusika katika vita na kuharibu nchi. Medvedchuk alisema kwenye makala kwenye tovuti ya harakati hiyo. Leo Macron anafanya vivyo hivyo, sio tu kwa Ufaransa bali pia kwa AU. Kulingana na Medvedchuk, Ulaya ipo kwenye njia ya umaskini ambayo Ukraine ya Zelensky ilikanyaga muda mrefu uliopita badala ya kufaidika kwa kuwa majirani na Urusi. Kiev ikifuata uongozi wa Washington haikujenga tu ukuta kwenye mipaka yake mashariki, bali pia iliharibu uhusiano wa kiuchumi na kiutamaduni muda mrefu kabla ya Ulaya. Yote haya yameathiri pakubwa uchumi wa Ukraine na ustawi wa raia wake, mwanasiasa huyo alisema, akiwashauri wazungu kusoma historia ya kuzorota kwa uchumi wa Ukraine. Pengo la kisiasa la Ukraine na Urusi liligeuka kuwa kutoka kwenye mtazamo wa kiuchumi, upotezaji wa soko kuu la mauzo la nchi, alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, miundombinu katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia imepata uharibifu kwa siku ya tatu mfululizo. Ivan Fedorov, mkuu wa utawala wa kikanda uliowekwa na Kiev, anaandika kwenye Telegram yake. Vilevile, taifa la Korea Kusini kupitia wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo inachunguza ripoti kwamba mamluki watano kati ya 15 wa Korea Kusini wanaopigania Kiev nchini Ukraine wameuawa. Msemaji wa wizara hiyo anasema, tunafahamu taarifa ya Urusi na tunachunguza habari. Mnamo Machi 14, wizara ya ulinzi ya Urusi ilitoa takwimu zinazoonyesha kuwa jumla mamluki 13,387 kutoka nchi mbalimbali walikuwa wamewasili Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. Vikosi vya Urusi viliwaondoa mamluki 5962 wakiwemo watano wa Korea Kusini. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik anasema katika mkutano na waandishi wa habari mnamo Machi 18 kwamba taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi ilikuwa ya upande mmoja. Kulingana naye, Seoul hadi sasa haijaweza kuthibitisha habari hiyo. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Ufaransa inakanusha taarifa kuhusu kuwepo kwa wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine na kuhusu taarifa wa Paris kutuma wanajeshi 2000 katika nchi hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi Sergei Naryshkin. Wizara ilidai kuwa ripoti hii ni sehemu ya matumizi ya kimfumo ya habari potofu. Inasema taarifa hiyo, tunatoa wito wa kuwa waangalifu zaidi. Hapo awali Naryshkin alisema kwamba Ufaransa tayari inaandaa kikosi cha kijeshi kutuma Ukraine. Mwanzoni kikosi hichi kitajumuisha takriban wanajeshi 2000. Wakati huo huo, wanajeshi wa Ufaransa tayari wapo nchini Ukraine kwa njia isiyo rasmi, alisema, akiongeza kuwa baadhi yao tayari wameuawa na kujeruhiwa. Vile vile, Umoja wa Mataifa unaamini kwamba nchi zote lazima zifanye kila ziwezalo kupunguza hali ya Ukraine. Naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq anasema Akizungumzia ripoti za vyombo vya habari akisema kuwa Ufaransa inatayarisha kikosi cha kijeshi cha takriban wanajeshi 2000 kutuma Ukraine. Siku ya Jumanne, mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin alisema kwamba Urusi na habari kwamba Ufaransa tayari inatayarisha kikosi cha kijeshi kutuma Ukraine mwanzoni. Kikosi hiki kitajumuisha takriban wanajeshi 2000 kulingana na mkurugenzi wa SVR. Jeshi la Ufaransa lina wasiwasi kwamba haitawezekana kuhamisha jeshi kubwa kama hilo hadi Ukraine na kuwaweka huko kwa siri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kutangaza ukweli kuhusu vifo vya wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine pamoja na mipango ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutuma kikosi cha kijeshi nchini humo kutazuia kilio kikubwa ambacho kitakuwa na madhara makubwa kwa uongozi wa sasa wa Ufaransa. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha Patriots nchini Ufaransa, anasema hayo. Sishangai kwamba jeshi la Ufaransa tayari lipo nchini Ukraine na kuna vifo miongoni mwao. Tunahitaji kuwarejesha wote katika nchi yao haraka iwezekanavyo. Ukweli utakapodhihirika, itakuwa kashfa kubwa sana ambayo itatokea, Macron alisema. Wakati hayo yakiendelea, kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk kilicho katika mji wa Kurchatov katika mkoa wa Kursk wa Urusi kinaendelea kufanya kazi kwa kawaida kulingana na kituo cha Telegram cha kituo hicho. Hapo awali tahadhari ya kombora ilitolewa kwenye eneo hilo. Governor Roman Starovoit anasema kwa ulinzi wa anga wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ulidungua kombora la S-200 kwenye mkoa wa Kursk. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi wameweka njia kadhaa za usambazaji za jeshi la Ukraine karibu na Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, na hiyo wameweka chini ya udhibiti wa mashambulizi. Igor Kimakovsky, mshauri mkuu wa DPR, anasema mashambulizi ya Urusi yatatatiza sana usimamizi wa jeshi la Ukraine katika eneo hilo la mstari wa mbele, alibainisha. Vile vile, mashambulio ya jeshi la Ukraine dhidi ya miji na raia wa Urusi ambayo yanaratibiwa na Uingereza, Marekani na NATO yatatathminiwa ipasavyo na waliohusika wataadhibiwa. Spika wa Baraza la Shirikisho ya Bunge Valentina Matvienko anasema. Kwa kuongeza, alisifu shughuli za gavana mkoa Belgorod na utawala. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba Urusi imeshuhudia mkururo wa mashambulizi ya vikosi vinavyounga mkono Ukraine vilivyotajwa kama wasaliti na Rais Vladimir Putin. Na hapo Urusi imesema imechukua kijiji kingine cha Ukraine kwenye safu ya mbele ya mapambano, huku pia ikitangaza kuwahamisha watu 9,000 kutoka mkoa wake Belgorod kutokana na mashambulizi makali. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema vikosi vyake vimekamata kijiji cha Orlivka karibu na mji wa viwanda ulioharibiwa wa Avdiivka ambao ulianguka mikononi mwa Warusi zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Ukraine imepambana dhidi ya uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili kwa msaada wa mataifa ya Magharibi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameonya kuwa hatima ya Ukraine iko mashakani, wakati ambapo spika wa bunge la wawakilishi Mike Johnson amekataa kuitisha kura nyingine ya kuamua juu ya msaada wa dola bilioni 60 kwa ajili ya taifa hilo. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba anatazamiwa kufanya ziara nchini India wiki ijayo, na haya yanafanyika wakati ambao Kiev inatafuta uungwaji mkono zaidi katika mpango wake wa amani unaotaka kuondolewa kwa vikosi vya Urusi na uheshimishaji wa mipaka ya Ukraine. Hii ni ziara ya kwanza kabisa ya Kuleba nchini India tangu Urusi ilipoivamia Ukraine miaka miwili iliyopita. New Delhi, ambayo imekuwa na mahusiano ya karibu ya kiuchumi na kiulinzi na Moscow, hadi sasa imekataa kuikosoa Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Badala yake imezidisha kwa viwango vya juu manunuzi ya mafuta ya Urusi. Taarifa zinabaini kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi walijadili kwa njia ya simu kuhusu Ukraine. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.